Kristo, nasema ni asante kwa sababu ya asubuhi njema. Asante kwa sababu ya wingu la neema kuwa juu yetu. Asante kwa sababu ya uponyaji. Asante kwa sababu ya uzima na uhai ambao umetupa na baraka zako ambazo ni za kipekee. Mfalme wa wafalme, hatuna budi mfalme kukushukuru tukijua ya kwamba utakuwa pamoja nasi throughout the preaching, throughout the teaching, maana wewe ni mwema. Kamguze mmoja, kabadilisha maisha yake na nia yake mfalme ikaweza kuwa sawasawa na mapenzi yako, kwa utukufu wa jina lako nimeomba. Mtazamaji popote ulipo, na kukaribisha katika ujumbe wa siku ya leo, tunapotembea na kuwa katika hii safari ya Biblia tukijifundisha jambo ambalo ni la kipekee asubuhi ya leo. Nataka tuangalie jambo ambalo pengine halitakufurahisha sana na pengine litaweza kuleta tofauti katika maisha ya mmoja ama kufungua mawazo ya mmoja. Ujumbe wa leo kichwa chake ni hali ilivyo, ama reality katika hali ya Kiingereza, reality, hali ilivyo. Nataka tuangalie katika kitabu cha Isaiah chapter 30. Isaiah sura yake ni ya 40, tunaanza mstari wa kwanza. Leo tutasoma tu mpaka hapo 5, na najua Bwana ataweza kukubariki kama vile muda ulivyo. Inasema hivi: The Lord said, look at these children, they don't obey me. They make plan, but they don't ask me to help them. They make agreement with other nation, but my spirit does not want those agreements. These people are adding more and more sin to the one they have already done. They are going down to Egypt for help, but they did not ask me if that was the right thing to do. They hope they will be saved by the Pharaoh. They want Egypt to protect them. Number 3, but I tell you, hiding in Egypt will not help you. Pharaoh will not be able to protect you. Your leader have gone to Zoar, and your representative have gone to Hanes, but they will be disappointed. They are depending on a nation that cannot help them. Egypt is useless. It will not help. Egypt will bring nothing but shame and embarrassment. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo ningependa tukaweze kuona hili neno ambalo limekuwa ni kilio na uchungu ambao ulikuwa ndani ya Mungu wetu alipokuwa akitoa hisia zake kwa wana wa Israeli kwa jinsi ambavyo walikuwa wamemuondokea. Ninapozungumza hivi, nazungumza kuhusu rebellious people, watu ambao ni rebellious, watu ambao mpaka Mungu alikuwa ameshindwa what to do with them, lakini hasira zake zikawa ni nyingi zaidi. Na maandiko inaniambia ya kwamba alianza kwa kusema ole watoto waasi, rebellious children. Asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi. Ninapoongea kuhusu hili jambo, kuna mambo fulani ambayo nataka tuyatafakari. Maandiko yanaposema ya kwamba hawataki ama mashauri kwake Bwana, anamaanisha kwamba ni watoto wake ndio anawapenda. Ni uchungu unafanya azungumze haya mambo, lakini hawataki mashauri kwake. Kwani wanataka kwa nani? Wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Tuna watu ambao wameokoka, watu ambao kweli wamekombolewa na damu ya Yesu Kristo, ondoleo la dhambi limefanyika juu ya maisha yao, lakini wameenda mpaka wamejichanganya. Lakini kuja kwao kanisani ama kuwa katika wokovu ni ile ya kujifanya tu. Maana maandiko inasema ya kwamba wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu. Unajua, nataka tuelewane hapa. Kuna watu ambao wameokoka, lakini wokovu walio nao sio wokovu ambao ni wokovu halisia, ni wokovu ambao ni wa kujiwekelea. Yaani unakuta katika ushuhuda wao, ushuhuda ni kama umepakwa mafuta, wako sawa. Unaweza fikiria kwamba ushuhuda napotoa Mjue yeye ni wa aina gani. Na tushai kuwa na watu kama hawa. Na wakati kama huu tulio watu walio nyumbani ndio tutakaoelewa watu ambao wameokoka sawa na watu ambao wanaojaribu kujificha, watu ambao walikuwa wamekaa kanisani, watu walikuwa wamekaa kwenye wokovu juu ya shida, kwa sababu wengi wamepotea, wengi wamerudia njia za kitambo. Lakini ukikutana na wao, ushuhuda wanaotoa, my friend, you will not believe ya kwamba wao washaanguka, lakini ushuhuda wao na matendo yao haziambatani. Na hapa ndio Mungu anasema wamejifunika kwa kifuniko, lakini si cha roho yangu. Roho aliwatoka kitambo. Je, popote ulipo, nataka tu nikuulize wewe tu jinsi ulivyo, ukijichunguza hivi, ukijiweka kwenye ratili, je, unaona kama uko sawa? Wokovu ambao Mungu aliyokuwekea ndani, akaweka ondoleo la dhambi, akakuondolea kabisa, akakuosha kwa damu yake. Je, ukijipima unaona kama bado wokovu uko ndani yako? Ukijiweka kwenye mizani unaona kama Yesu akirudi saizi, wewe unaweza enda pamoja naye? Unaweza rithi ufalme wa mbinguni? Anasema ya kwamba ndio ni watoto wangu, lakini mashauri hawataki kutoka kwangu. Wamejifunika kwa kifuniko, lakini si cha roho yangu. Alafu wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Kifuniko hiki wanaweka ili ukikutana na yeye usijue unafikiria bado wameokoka, lakini akipiga kona moja mbili, anarudi kwa mambo ambayo alikuwa akiyafanya mabaya. Ndiposa anasema ya kwamba wanajifanya hivi ili wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Sijali hao ni wenzetu ambao wametutangulia kwenye safari, lakini tutawafuata tu. Maandiko yanasema ili wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Yaani ashatenda dhambi, anajua ametenda, badala amrudie Mungu juu ni mwasi, ni rebellious. Na usisahau rebellious is like a sin of witchcraft. Anaenda anajifunika na maneno matamu na maboboni mazuri mazuri, mkikutana ushuhuda, maneno magumu magumu, anatumia mpaka ile misamiati migumu migumu. Bwana asifiwe sana, Yesu Kristo ni mwokozi wangu tangu nilipompata. Yani unasikia kweli huyu ndugu ako sawa, kweli huyu dada ako sawa, lakini anafunika dhambi anayoifanya ili aweze kuongeza dhambi juu ya dhambi. Waendao kuteremkia Misri, wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao na kutumainia kivuli cha Misri. Kivuli cha Misri, nataka tuangalie vizuri. Unapotembea hivi kila wakati unakuta kama kuna jua, lazima kivuli chako kiwe kando, aidha upande mmoja ule, kulingana na vile jua lilivyo. Wakati mtu anakosa kutumainia mtu mwenyewe amuulize, jamani, unaweza nisaidia na hela kwa sababu sina kitu cha kula? Anatumainia kivuli, ni kumaanisha anatumainia kisichofaa. Yaani wanatumainia kivuli cha Misri. Misri ilijulikana kwa kutumia uganga na uchawi, ilijulikana kwa kutumia miungu isiyofaa. Na hao watu wanakuwaga hivyo. Ndugu ameokoka sawa 100 kwa 100, ushuhuda anatoa kuruka anaruka, lakini kile anachotumainia ni kivuli cha Misri. Yaani anatumia mambo ambayo huwezi yaelewa. Yeye na uganga hawaachani. Yaani unajua hata siku hizi ni vigumu kutofautisha dada na ndugu wanapoongea, kwa sababu kama wamama wanajulikana kwa kusengenya, wazee wako pale ndani. Kama wazee wanajulikana kwa tabia fulani, wamama wako pale ndani. Huwezi tofautisha. Na ndiposa unasikia waendao kuteremkia Misri wala hawakuuliza kinywani mwangu. Hawataki kujua mambo ya Mungu. Na ndio ukiteremka pale chini inasema ya kwamba hawa watu, ukiteremka tu kabisa, hawa watu ndio wanasemaga aje? Wanasemaga ya kwamba, wanasema waambiao waonaji katika mstari wa 10, waambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wala mambo ya haki, tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Angalia, yani hawa watu they control even preachers. Wakisikia mahali kanisa kunaongewa ama kuna neno ambalo ni la nini, neno ambalo ni la kuwagonga ama linawaguza mahali, hawa watu yani wanakuwanga pale kuwapiga mpaka Kifanya ni makosa. Dada, ndugu yangu, popote ulipo, ninaomba tu tafadhali jiweke kwenye mizani. Huu ujumbe ni mrefu zaidi, tutaendelea nao ili tujifundishe zaidi. Je, pahali ulipo unategemea nguvu gani? Je, unategemea Mungu huyu ambaye aliyetuumba? Je, unategemea nguvu za Misri, kivuli cha Misri? Ninaomba tu ujiweke kwenye mizani, ujiulize, je, huyu Mungu ninamtegemea vile inavyofaa? Je, niko sawa? Je, nimelainika? Akirudi leo, je, nitakuwa sawa kwenda pamoja naye? Na Bwana ataweza kukubariki. Mfalme wa ajabu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu unaenda kutuonyesha njia. Mfalme huu mtazamaji popote alipo, ninaomba Baba wa mbinguni asiwe Baba wa mbinguni njia zake zimepotea. Na kama kuna mmoja njia zake zimepotea, Baba wa mbinguni ameanza kutumainia mambo yasiyofaa wanadamu, mfalme akakosa kutoa mashauri kwako. Ninaomba mfalme ukamtembelee na ukamwonyesha njia iliyo sawa, ili Jehova akaweze kuwa sawa na baraka zako zikaweze kutimia kwake, maana wewe ni mwema. Kakutana na haja na shida zake zote, na uwe pamoja naye wiki yote. Kwa utukufu wa jina lako nimeomba na nimeamini. Barikiwa sana, tukutane siku nyingine.